Wasia wangu mdogo tu kwako wewe na mimi, ndugu yako Muislamu, haina maana kufanya amali njema ndiyo kitambulisho cha kwamba wewe ni mcha Mungu na wewe unakwenda kukutana na Allah ukiwa salama. Hapana. Na ndiyo maana kwenye safari yako ya ucha Mungu moyo unatakiwa uwepo ndani yake. Kwani ni wangapi ambao wanafanya matendo mema lakini ndani ya nyoyo zao wameficha uchafu, wameficha mambo mabaya. Anafanya yale matendo mazuri mbele yako, lakini ndani ya moyo wake ana machafu, ana mabaya. Na ndiyo maana ukiangalia, lau kama kufanya matendo mema ambayo tunayaona kwa wenzetu ndiyo kitambulisho cha kukupeleka wewe peponi, wale wanafiki wengekwenda peponi. Kwa sababu gani? Kanu yusalluna kama nusalli, walikuwa wanasali kama tunavyosali ya jamaa, lakini wallahi wanasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini nyoyo zao ni chafu, nyoyo zimejaa kila madudu ndani yake. Nakupa mtazamo na mfano mdogo kabisa. Wa min almathali tatadhihu almaqali, unapotoa mifano maneno kidogo huwa yanafahamika na kueleweka. Ni wangapi ambao tunasubihiana nao au ni wangapi ambao tunafanya nao urafiki? Anapokuja mbele yako anaonyesha ubao wa uso wake ya kwamba yuko na furaha na wewe, anacheka na wewe, lakini maal asafi shadid, anapokuacha akiondoka, moyo wake unasoma mambo tofauti. Ndani ya moyo wake anakuchukia, hakupendi. Nini maana yangu? Maana yangu namaanisha ya kwamba unapofanya amali zako, jiangalie ndani ya huu moyo wako. Je, moyo wangu unapenda kile kizuri ninachokifanya? Ikiwa moyo wako unapenda ile amali njema unayoifanya, wallahi anta mu'min, wewe ni mu'min. Jema lako ikiwa unalifanya linakufurahisha, wewe ni mu'min. Na ikiwa lile ovu utateleza ukakasirika, ukawa unajuta kwa nini nimelifanya ili ovu, wallahi wewe ni mu'min. Lakini ikiwa unafanya amali njema, moyo wako haupo pamoja na ile amali, wallahi huna kitu kwenye moyo wako. Na ikiwa unayafanya yale maovu na ikawa moyo wako unafurahia yale maovu, hayachukii moyo wako, fahamu ya kwamba wewe huna imani yoyote.